Ni zoezi lililowavutia wanamichezo zaidi ya 10 ambapo pambano lenyewe liligawanywa kwenye vitengo vya uzani wa heavyweight, bantam, lightweight, mid lightweight na mid heavyweight. Katika mchezo huo, Marvin Okello aliibuka mshindi na hivyo kumfanya wa kwanza kwa wanaume eneo bunge la kwanza katika uzani wa heavyweight. Akiwa baadhi ya wanamichezo nchini, Alan Chesang ameelezea kujitolea kwake kupiga jeki swala la mchezo na kuboresha talanta baina ya vijana nchini.
What you need to know, sisi tunajidharau. We have the talents. You can imagine we don't have enough facilities in Trans Nzoia. We are not like Nairobi, wapi kwa kwingine wakati wako na facilities, stadiums well equipped. But we are the winners. Tujiamini. Na mimi nimejitolea kusupport all talents. That is where I'm from. As a young man, and I'm also starting an initiative. I have a sports facility in Nairobi, which includes all the sports, boxing, table tennis, football.
Aidha, Chesang ametoa wito kwa vijana kujihusisha kikamilifu katika michezo mbalimbali ili kujitenga na masuala ya kuhusishwa na wanasiasa katika vitendo vya uhalifu haswa msimu huu wa uchaguzi. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.